What's up my people? I'm your boy Kalinto the actor ndani ya Nairobi 254 TV. Leo katika interview session tunawaletea msanii mmoja very amazing, very talented. Anaitwa Wa GG na tuko na yeye hapa. Ni aje msanii?
Fiti sana bro.
Uko fiti?
Uko fiti?
Sasa leo tumeamua kutafuta sisi kama Nairobi 254 TV tueleze story zako. Tunasikia kuna story very amazing. Sasa mtu like majina zako kamili ni nani?
Majina anaitwa Gĩchũhĩ Dave ama ukipenda Wa GG.
Aha. Wa GG.
Yes, hiyo ni jina la stage name.
Sasa mtu hapo nje anakujua kama Wa GG but ajui unafanya nini katika hii industry yetu.
Wa GG ni mtu wako kwa industry mob, lakini sana sana niko industry ya entertainment. Kwanza mi ni msanii wa benga na pia rumba kwa lugha ya Kikuyu. Pia mi ni MC na bado mi ni actor.
Aya, na mtu akitaka kujua hii usanii ulianza siku gani? Umesema wewe ni msanii, ulianza usanii siku gani? Ama ulianza kujua, ulijua utaanza like ukiwa miaka ngapi ndio ulijua unaweza anza kuimba?
Usanii yangu nilianza nikiwa mtoi. Exactly siwezi kumbuka nikiwa ati nilikuwa class what ama juu nilianza nikiwa mtoi. Ile shughuli nilikuwa nikituma mtoni, najipata naenda nikiimba ngoma, nikiendea kuni huko nje, so unaelewa huo ile age eh. So najipata naenda nikiimba ngoma za wengine, pia natunga nyimbo zangu zile za ujinga ujinga hivi. Lakini ile kuanza kucompose, nilianza ngoma yangu ya kwanza nilicompose nikiwa class 7.
So ulicompose ulienda studio ama ulicompose na which means of yenye ulitumia huyo kucompose hiyo wimbo?
Wakati nilicompose ilikuwa tu ni kama kujifurahisha. Okay, nilikuwa ninasikia ni kitu iko ndani yangu, lakini juu sikuwa na do ama sikuwa najua pia njia ya kuenda studio ni nini. Nilicompose tu nikaweka kwa kitambo.
Oh, so
Nimekuja kurekodi 2010.
oh, leo 2010 ulifanya first record.
Sasa hiyo ndio ilikuwa ni my first record.
Na unaweza kumbuka, unaweza tuambia title ya hiyo wimbo yako ya kwanza?
Ilikuwa album ilikuwa inaitwa Sonko wa Wedo, Sonko ya Wedo.
Oh.
Bado ndio kulikuwa na ngoma ilikuwa ama inaitwa Rwage Runoru. Fort Mosquito.
Unaweza tupigia intro ya hiyo ngoma kidogo at least mafans wako wasikie, ama kama mtu anataka kuwa fan wako like ajue kitu anaenda kutafuta kwako.
Hiyo ya kwanza eh. Thikũ ici tekinoronjĩ nĩ yakũrire, ti rĩrĩa tũikagia tũmahiga mabati-inĩ, kana kũhuha tũmĩrũri mũirĩtu aume, niĩ ndakũhũrĩra thimũ ĩtĩkĩra kuma tu, ndũgamĩte ngĩti-inĩ na heho nĩ nene, ndũraga haha ngĩti-inĩ na rwagĩ nĩ rũingĩ, nginya nĩ rwanorire nĩ kũnyuaga thakame, niĩ ndahĩnjire mbutu nginyagia matũ.
Hiyo iko sawa, iko sawa, iko sawa. So Team Nairobi 254 TV, unaweza waambia nini wewe kama msanii, ama wewe like wanaweza kufollow wapi, wanaweza kupata wapi? Kila kitu tu, handles zako zote.
Kwa YouTube utanipata kama Gĩchũhĩ wa GG.
Aha.
Pia upande wa acting watanipata katika TV najiita Wa GG TV. Naam.
Sasa umesema uko na Wa GG TV.
Naam.
Kwa hiyo Wa GG TV unafanya nini exactly?
Hii ni TV imekuja kuwakilisha, tunawakilisha mtaani, tunapatana na vijana, mahasos, iko na upande wa acting, pia iko na tunajaribu kunurture each and every talent.
So unamaanisha besides kuimba kuna talent zingine? Unaweza tuambia tu talent zenye uko nazo, hiyo acting ni nini? Pengine mtu anaweza kuwa hapo nje anataka kujua more about you. Eh?
Thank you, thank you. Apart from singing, mi bado ni actor na bado nachapa kazi ya MC.
Uh-huh.
Yeah. So ukiwa na occasion kama ni ya wedding, harambee, ruracio, consider me as the one of the best MCs in that sector.
Okay. Sawa. So Team Nairobi 254 mmesikia, kama mtu anataka MC, anataka event organizer, kila kitu, tuko hapa na Wa GG, atakuplug, is the best plugs, ndio?
Naam.
Haya.
Na kuna ngoma yenye saa hii ndio inakula inaitwa Kidogeshama.
Kendoge Shama.
Ni aina ya rumba. Najua Wasapri hawajazoea sana mambo ya rumba, lakini hiyo ni one of the best, inaitwa Kidogeshama.
Sawa sawa. Enda YouTube usearch hiyo ngoma Kiduke Shama katika, umesema ni Wa GG ama Devi Gashi?
Hiyo ni Gĩchũhĩ wa GG.
Oh. Sawa sawa. Thank you bro.
Fiti fiti.
Sawa.